Bongo Trendy TV.
Big time. Hii ndo fashion mpya by the way.
Hapana, sio fashion mpya kwa sababu nilikuwa nalia kope imeanguka imetoka na mimi nimeamua kuiacha, nitafanyaje sasa wakati kope imeanguka?
Sema ulinzi wako kama uko tofauti kidogo, tunaona Masai. Hii ni fashion mpya ulinzi wako.
Hii ni fashion yangu mpya na popote utaponiona niko na mabodyguard wangu wanavaa nguo za Kimasai, wako wanne hao. Yeah.
Kama leo hivyo umekuja, gharama za shilingi ngapi ambazo zimekukost kwa nao?
Kuwa nao gharama imenikosi kama milioni 3.
Unasema?
Milioni 3.
Masai ni kweli milioni 3 amewapa Masha?
Yeah.
Sasa mama umewazamisha kuitikia.
Ah, sijalazimisha, nimewasaidia kuitikia. Hawajazoea kamera seti.
Masha, umetoa chozi pale na ni mara nyingi sana unakuwa unatoa machozi.
Sasa wazana wataongea nini?
Leo kitu gani sana ambacho kimefanya mpaka umetoa machozi?
Okay, leo nimelia kwa sababu nimelia kwanza ni kitu kikubwa ambacho ni mkataba wangu wa kwanza. Ushafahamu? Ni kitu kikubwa. Ni milioni 40, sio hela ndogo. Unaona, na mkataba wote mmeuona bila drama bila nini. Pia nimepewa na nyumba ambaye mtaiona, tutaenda huko Sarasara, mtaona nyumba yangu. Kwa lazima nilio, sababu mimi nina kiwanja, nina eka 6 za kiwanja ambazo ziko kwetu Chanika huko. Nimenunua kiwanja toka 2007 enzi za marehemu Komba, ndo alinisaidia kuwa na iko kiwanja. Alinikatia yeye, alikuwa na eneo lake kule. Alinisaidia kama mtoto wake. Kwa hiyo sasa leo kupata nani, kuwa balozi wa Saffron na kupata vitu vikubwa kama hivyo inatabidi nilie. Kwanza nalia na mengi.
Sababu ni mara ya kwanza pia.
Kwanza nimeona kwanza kama nilivyosema. Pia nalia na mengi. Aiza mzazi wangu angekuwepo tungekuwa tunatumia wote. Kuna babangu ambaye yupo hajafa, yupo hai. Lakini yeye amenikataa. Ananiona na kunisumbua, Masha njoo hivi. Njoo nikupe ulisi. Na babangu mimi ni Mpemba. Yuko hapo Pemba tu.
Wewe ni Mzanzibari.
Mimi ni Mzanzibari kabisa.
Speak about kwenye place pale sema kwamba ni Mzaramo.
Babangu Mzaramu kwa sababu mamangu ni Mzaramu. Mamangu ni Mzaramu, amechanganyika na Umakonde.
Okay, kwenye place ya leo uliweza kumshukuru Harmonize. Tumeona ni tofauti kidogo kumshukuru Harmonize.
Hapana, mimi sijamshukuru Harmonize.
Speak about kwamba alikusaidia pesa kwanza kupanga.
Hapana, alinisaidia pesa ya kupanga, naweza nikasema ana roho nzuri, sikugombana na Amo, alinisaidia pesa ya kodi na siwezi kumuongelea vibaya. Ushafahamu? Lakini pia ni mara ya kwanza muda huu ambao mimi nilitoka WCB. Sio kwamba walishindwa kunisaidia WCB. Hapana, hawakunisaidia, hawakukataa kunisaidia. Ila nilikuwa nimekonfuziwa kwenda huku kwa Amo. Lakini kilichonikuta mtu anajibrand yeye, hataki kuangalia wenzake. Kama wewe ni msanii unatakiwa uwanyanyue na vipaji wengine, usifanye uselfish wa kusema unajibrand tu wewe. Hapana, unatakiwa uangalie na wenzako ili waweze kula.
Labda kikubwa kikubwa ambacho unataka labda afanye ili uweze kubaki pale.
Hapa wow, mimi ninachompenda Diamond ni kitu kimoja. Diamond yuko hivi. Anajiangalia yeye, anakuangalia na wewe. Umenyelewa? Unajua kumsaidia mtu sio mpaka umpe pesa. Watanzania wajua wengi sana hawajui. Umeona? Kushare tu vitu vyake. Hiyo ni support kubwa. Support yake yeye Diamond kunipa mimi ndio imenifanya leo nimepata ubalozi. Ndio imenifanya leo mimi naitwa Mashalove. Je, nilikuwa kwa Amo kule nilikaa, mliniona mimi na ubalozi wowote? Maana tusiongee unafiki. Mliniona nina gari? Hata baskeli mliniona nimetumia?
Sawa, Masha, tunawaambiaje watu ambao wanamzungumzia nani Masha vibaya labda kwa ajili vitu ambavyo anafanya katika mitandao ya kijamii ambavyo wanaona sio vizuri? Kwa upande wako wewe una lipi la kuambia?
Kwa mimi hapa naweza nikawaambia kitu kimoja. Wasinizungumzie kuniona mimi ni chizi, kuniona taila. Ndio maana nikasema sanaa imebeba vitu vingi sana. Mimi naweza nikashukuru Basata. Basata waliniita kuniweka chini na kuniambia Masha utakuwa uishi hivi, utakosa ubalozi ukifanya. Na kweli ningekuwa naendelea kufanya vitu vya ajabu mtandaoni, sidhani kama ningekuwa hata balozi wa Saffron. Lakini mpaka leo hii kutokana nimekaa na wakubwa wamenisema unatakiwa upite huku, pita huku, sanaa yako ni nzuri, nilitengenezwa. Umenielewa? Kuna watu ambao wasanii mimi nakaa nao nafanya nao kazi, lakini kina Whozu, kina Rayvanny, kina Diamond, Masha fanya hivi, hapo umekosea. Dulla Makabila atakwambia Masha hapo umefanya hiko umekosea. Sasa mimi nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najipostia tu, sikujua kama natafuta kutafuta, sijui kutafuta umaarufu. Nilikuwa naposti vitu kwa sababu ndio maisha yangu. Actually niko hivyo.
Sasa Masha, baada ya watu wengi kuzungumza mengi kuhusu wewe, neno moja kwa inspiration kwa wadada ambao wametafuta na wameweza wanataka kufanikiwa kama wewe,
Naweza nikaambia wazidi kupambana ila waache kujiuza na kudanga. So mimi mwenyewe nilikuwa najiuza. Nilikuwa nadanga hapo Ambiance, nimeshajiuza 5,000 5,000. Umeona? Mpaka leo nimekuwa balozi tena wa 5,000 5,000 wa sabuni, sio kitu kidogo. Umeona?
na nyumba hiyo labda ambayo
Nimejiuza Bilkanas ya zamani, nimejiuza Masaki, lakini mpaka sasa hivi nimepambana, nimeolewa na mume wangu, amenioa.
Masha, umefanya video ya Zuchu nyumba ndogo, labda kwa tukumbushe kidogo, labda ni shilingi ngapi alikulipa kwenye video ile?
Zuchu alinipa milioni 25. Milioni 25 kabisa nimelipwa ya Kitanzania.
Na ilikuwa cash.
Na ilikuwa keshi, na ile nyimbo ya Zuchu ndio imenifanya mimi leo pia nimepata balozi, nimekuwa balozi.
Okay.
Ni mtu ambaye pengine unapush sana wasanii namna moja kama Zuchu nowadays. Kibongo bongo kuna wasanii wengi wa kike. Kwa nini hii support ambayo unampush Zuchu leo ukaenda ukapush labda kwa Nandy, let's say kuinua msanii mwingine wa kike?
Nandy, ngoja niongee kitu kimoja. Nandy mimi huaga namsupport. Ushafahamu? Ila mimi naweza nikasema kitu kimoja kwa sababu Nandy siku hizo za nyuma walikuwa na tofauti na nani, na rafiki yangu ambaye ni bosi wangu Gigi. Umeona? Kwa mimi nikaa nimeingilia.
Diamond.
Diamond hana tofauti na Nandy.
Ni nani bosi wako wewe?
Hajawahi. Bosi wangu mimi ni Gigi Money. Sasa chao niko hapa nimekuwa ambassador na wewe utakuwa uheshimu.
Tuendelee hapo.
Umeona? Hivyo basi Nandy nilikuwa namsupport vizuri. Lakini mwisho wa siku dada watu, mimi unajua napenda matani. Nilimtania Nandy mchawi. Si mliona ile? Lakini nilikuwa live. Lakini mimi sikumaanisha mimi nilikuwa namtania, sijawahi kuingilia vitu vya watu. Siwezi kuingilia ugomvi. Leo nikisema niingilie ugomvi wa mtu, baadaye wale watu wakaja kuongea, mimi nita sura yangu teka. Maana tusifanyane mambo ya kitulii hapa. Wote watu mambo ya kitulii, kitulii toto mimi sitaki. Nandy mimi nitamsupport na nitaendelea kumsupport na nitamsupport.
So speak baada ya kumita pale mchawi ndo mazoea kama amepungua pengine.
Dada watu labda ameniogopa, ameniona Masha mbona snitch, lakini mimi nilikuwa namtania. Kama mimi nilikosea kusema vile Nandy anisamee.
Labda ulibahatika kumwomba radhi kumpandia hewani bwana Nandy samahani kwa kile ambacho umeweza kuongea.
Kama mimi nilikosea kusema hivyo. Kiukweli, kwa sababu nikimtumia message nilikuwa simu WhatsApp hakupokea. Nandy mwenyewe hata angekopa angesema hakupokea. Umeona? Nilishia kumwambia hata Lulu Diva, nilimwambia kwamba mimi Nandy nilimkosea sababu alikuwa amekaa mbali na mimi, ni dada yangu mpaka hatua ambaye yani mtu akukasika kukaa kimya inakuwa sio vizuri. Labda nilimkosea hivyo, sijui, au labda ana mambo yake.
Masha, umetaja sehemu ambazo umewahi kujiuza labda Bilkana, sijui sehemu tofauti tofauti. Sasa hivi umeolewa. Labda mume wako akisikia hii interview kwako, labda na upande wake itakuwa katika hali gani? Atakuwa
Ananijua mimi ni msemaji ukweli. Umenielewa? Yaani uzuri ni kwamba yeye sio kwamba unajua kuna watu ambao wanaweza wakasema oh, Masha ameolewa na yule kijana, labda kijana atakuwa anataka kujulikana. Naomba niulize kitu kimoja. Mwanamume wangu mimi mitandao hapendi kabisa na ni mvulana mdogo tu. Mimi mwanamume wangu ana miaka 21. Mimi ana miaka 21.
Ana miaka mtoto 2000 na mimi.
Ehe. Yaani ni mtoto wa 2000, ni mdogo wangu. Mimi ni mkubwa kushinda yeye.
Lakini back in the day ulisema na miaka 15 wewe Masha.
Muda mwingine miaka inazidi.
Labda kipindi kile wakati anakuoa sasa tuingie kwa sababu ndo kipindi kile wakati anakuoa alikuwa anajua vitu kama hivi, labda amekuja kujua sasa hivi.
Hapana, yeye alikuwa hajui hivyo vitu. Msinigombanishe na ndoa yangu, waandishi wa habari komeni. Tena mkae kwa kutulia samanini. Mume wangu vitu vyangu havijui, ila mimi nikikaa namwambia nishapitia mambo mengi, ila siwezi kumwambia vitu gani, lakini mimi nishapitia.
Na anavumilia kabisa.
Siwezi kumwambia nikakaa na mume wangu kumwambia mimi najiuza. Hakuna kitu kama hicho. Yeye ana familia yake, yeye ni Mpemba ujue. Umeona?
Pembao.
Mpemba yeye. Ni Mzanzibari na yeye. Ushafahamu?
Kule kule.
Ehe, wa huko huko nyumbani.
Okay, speak hapo hapo umesema.
Mwanamume wangu mimi kabla bado sijatoka, ananijua mimi naitwa Masha. Kwa hiyo yeye hajui kama mimi najulikana, anioni Samia, anaona kama Taila, anaona tu kama tu chawa, yani anielewi.
Sasa sababu za yeye kuamua kuolewa ilikuwa ni zipi ambazo zikapelekea?
Sababu za kufanya yeye kunioa mimi.
Na wewe pia kuamua kuolewa.
Mimi sababu za kufanya niolewe naye kwa sababu ni mwanamume wangu hawezi kulala mpaka ashahadie. Yeye ni Muislamu kama mimi. Umenielewa? Leo mimi ni mara yangu ya kwanza kubandika kucha, lakini nikitoka naenda kutoa. Kama kweli mnanyojigi sijawagi na kucha mimi. Ila kwa sababu leo ni kitu kikubwa lazima nipendeze.
Lakini leo pia tujaona pete.
Pete yangu ya ndoa ipo.
Tunamalizia.
Ipo. Nilivyokuwa nakuja huku mbio nakimbilia nimeisahau kwenye gari lakini ninayo. Hivyo basi, hii
Okay. Masha la mwisho. Umesema alipo Haji Manara na wewe upo.
Haji Manara, ngoja niwaambie kitu kimoja. Alipo Haji Manara na mimi nipo. Ushafahamu? Haji Manara mimi ndo aliniconvince kwenda Simba. Umeona? Nilikuwa sipendi Simba, sielewi. Hata mume wangu pia nyumbani kipindi hicho ambacho hajanioa alikuwa ananiambia Masha, oh, nani twende mpilani. Mara ya kwanza naenda Taifa na kushirikia nani Simba sijui mpaka nimeizoea, lakini kwa sababu yeye tunampenda Manara anavyoongea, akapiga zogo hili, kafanya hivi, kafanya hivi. Nyinyi Manara nyinyi mnamjua. Umeona? Leo hii Manara hayupo na kakule nasubiria nini? Tukutane hiyo Jumapili. Si mnielewa?
Hivi tunakuelewa vizuri.
Tarehe 29 Jumapili ndio tutakutana hapo Taifa. Shughuli ishakuwa kubwa na mimi mwenyewe hapa nilipo JSMO ishanichukulia jenzi yangu, hivyo ninavyotoka hapa ninakuita kijenzi changu, ninakuwa pambe barabarani kuifanya shengine na Haji Manara.
Speak hapo hapo, kuna watu wanamchukulia ni Manara kama negative kwamba ametusnitch kafanya hiki na hiki. Hizo comments kwake unazipokeaje?
Kwanza mimi naweza nikamwambia tu watu wanaomchukulia Manara nani kumchukulia yeye ni snitch wakome. Umenielewa? Naweza nikakomesha hapa koma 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 koma. Waliatangilia ngawinyo wale wa kule nani Kandega Kayai. Umenyelewa? Wao ndio waliyakanyaga. Kuyakanyaga Manara kama unavyomjua, akamwambia kama mpira mmeupiga kushoto na mimi naupiga kulia. Anayekupiga kofi la kushoto na wewe mpige la kulia. Tunaenda moja, hatua ngazi kwa ngazi. Hapo Manara ana makosa gani?
Wamuache mzee watu watafute. Manara walitaka kumpoteza. Ngoja niwaambie kitu kimoja. Wale walitaka kumpoteza Manara na Manara kawakomesha.
Kivipi labda?
Kwa sababu vitu alivyokuwa anafanya huyo Babla si ni kadadla, si dadla, anaitwa Dadla. Dadla si ni nani?
Hivi Masha, tunaamini kwenye uchawi katika kazi ambayo tunafanya. Tunaamini uchawi kwenye kazi ambayo tunafanya.
Mimi siwezi kuamini uchawi, namuamini Mwenyezi Mungu, na ndio maana na swali na kufunga. Kila Alhamisi na Jumatatu lazima nifunge.
Lakini uchawi kurogwa wewe.
Mimi sijai kuloga na sijai kuloga na siamini uchawi kama upo.
Uchawi kurogwa.
Mimi sijai kuloga na hakuna kuniloga. Kwa sababu mimi mwenyewe napigana kama confuse. Sasa kwa nini uniloge? Nimekufanya nini?
Okay.
Utaniloga utanga mimi ndio hivi ndio kwanza na saini mikataba mikubwa, nina nyumba, nina kiwanja changu mwenyewe nilinuaga zamani. Maisha yangu yanaendelea. Sasa utaniambia mimi ndio tuende tukaloge? Muamini Mwenyezi Mungu, acha kusema ya nini?
Okay.
Omba, muombe Mungu. Msana acha shirki. Shirki wao walologa mpaka sasa hivi wako wapi? Wako wapi? Huyo Babla kwani hajamloga Manara? Yule Babla amemloga Manara.
Speak hapo hapo, labda wanaweza wakadai uthibitisho.
Stop, meneja anamalizia. Mimi sina muda kufuata hiyo, sina muda. Tarehe 19 wanatoka. Sina muda. Sina muda. Mume wangu nakaa naye nyumbani tunalala na jenzi nyekundu, mimi na njano.
Ikitokea Simba anakuhitaji labda wewe msemaji wao vipi?
Mimi siwezi kuwa msemaji wa Simba wala sitaki.
Kwa nini?
Sina muda. Nitakuwa Yanga kwa sababu Yanga mimi naipenda kindakindaki na nilikuwa na siku nyingi. Maana kama unafiki unafika.
Bwana, okay, Masha, shukran sana.
Okay, fine, thank you. And waandishi wa habari mimi nawakubali sana. Mmenifanya nimekuwa Masha Manyonyo. Nyinyi bila ya nyinyi wanasema hivi. Yaani nyinyi mimi nisingekuwa Masha.
Okay.
Bila nyinyi nisingekuwa Masha. Sasa wanasema hivyo.
Yeah.
Mazulia yenu ya kijani na leo nimewatandikia zulia la Kimasai. Hivyo basi niko na mabodyguard wangu, tunaondoka kama hivi. Tuondokeni.
Bongo Trendy TV.